Amina, amina, amina. Naitwa mtumishi JOVIN kutoka huduma ya Gospel Alarm. Leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kutazama kitu ambacho Bwana anataka tukitazame. Ni audio ambayo inakujia kwa mfumo wa sauti, kwa mfumo wa sauti. Kitu ambacho tunaenda kuzungumza hapa ni mbinu ya kushinda vikwazo, mbinu muhimu ambayo itakusaidia kufaulu au mbinu itakayokusaidia kushinda vikwazo, mbinu ya kushinda vikwazo, mbinu ya kushinda vikwazo. Maana yake kuna mbinu nyingi, kuna mbinu tofauti tofauti, kuna mbinu tofauti tofauti, lakini hapa tunazungumzia mbinu moja, mbinu moja tu ambayo itakusababisha au itakupa njia ya kushinda vikwazo, mbinu ya kushinda vikwazo. Biblia ukifungua kile kitabu cha Isaya sura 12 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha, kwa furaha. Unajua kuna watu ambao wameharibikiwa maisha kwa sababu ya kukosa maarifa ya hii mbinu. Laiti wangekuwa na ujuzi au wangekwisha kuelewa mapema mbinu hii, wasingefika kwenye hali mbaya ambayo waliopo sasa. Mbinu hii ni mbinu ya kimungu ambayo nadhani Mungu anataka watu wote, sio Wakristo peke yake, watu wote, hata wapagani. Ukitumia mbinu lazima ufaulu, lazima uvuke viwango, lazima uende. Yaani watu, mtu yoyote yule, hata watu wa nje, hata watu wa mataifa ya nje ambao hawana, wengine hawana dini, hawamjui Mungu, wamefaulu kwenye maisha kwa kutumia hii mbinu tu. Ni mbinu ambayo Mungu anataka watu wawe nayo, lakini kuna watu tayari walishaitumia, hawajui. Wakati mwingine wanaweza wasijue kwamba imetoka kwa Mungu, lakini waliishaitumia. Unajua formula ya Mungu, ukishakamata tu ile formula ya Mungu lazima utoke kimaisha, lazima uende viwango vingine. Ili mradi tu Mungu anataka uishi kwenye hiyo formula. Ukishaishi hiyo formula lazima uende viwango vingine. Mbinu ambayo tunaizungumzia hapa ni mbinu ya furaha, na ndio maana tumesoma hii Isaya 12:3, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Maana yake furaha ni kama kifaa ambacho kitakusababisha uteke maji. Furaha ni kama ndoo itakayokuwezesha uteke maji kwenye kisima cha wokovu. Furaha ni chombo cha kukuwezesha kufanikisha mambo mbalimbali. Kuna watu wameumia kwenye maisha kwa sababu tu walianza kukosa furaha. Kuna watu wamevurugikiwa kwenye maisha kwa sababu wamekosa furaha. Hata wafanye biashara, ukikosa furaha kwenye hiyo biashara unayoifanya, nataka nikwambie biashara itaenda inakufa. Ukipata hasara tu kidogo ukakosa furaha, hiyo biashara itakufa, hiyo biashara itaenda inakufa. Lazima ujijengee uwezo wa kuwa na furaha. Wewe furahi tu. Najua kuna changamoto mbalimbali kwenye maisha ambazo zinawakuta watu. Wenda we msikilizaji, kuna changamoto ilishakukuta. Mbinu ya changamoto ni ili kukukosesha furaha, na ikikukosesha furaha maana yake imekukosesha chombo cha kuteka maji kwenye kisima, imekukosesha chombo cha kuweza kufaulu. Furaha ni chombo kinachomwezesha mtu kufaulu kwenye maisha. Na ndio maana hata wale wazungu wa nje, nchi za nje wanakuja kwenye mbuga za wanyama, ni ili mradi tu wafurahi, wapate furaha. Wapate furaha. Usifikiri wamekuja kupoteza muda hapa, wana makampuni huko, wana maviwanda ya kutosha.
Lakini kwa nini afunge kiwanda mwezi mzima aje huku kushangaa shangaa? Anakuja kushangaa kipepeo, anakuja kupiga picha nzi. Usifikiri kwamba ni wajinga hao. Anatafuta furaha, anatafuta furaha ambayo hiyo furaha itamwezesha kufanya vitu, na ndio maana wamekuwa mstari wa mbele katika swala zima la maendeleo, kwa sababu wanajua kabisa furaha ndani ya mioyo yao itawasababisha wafanye vitu kwenye maisha, itawasababisha watoke kimaisha. Wewe ukifanya jambo, sikiliza kwanza. Ukifanya jambo hata kama umefaulu kwenda kusoma nchi za nje, ukienda kusoma hiyo shule kama hauna furaha huwezi ukafaulu masomo, huwezi ukashinda. Kuna wale ambao wameitwa kufanya usaili, labda kujiunga na kampuni fulani fulani, kampuni mbalimbali, wamekwenda hawana furaha, matokeo yake wamefeli kwenye hiyo kazi. Wamekwenda wakiwa na PhD, wamekwenda wakiwa na masters juu ya kazi husika, lakini kukosa tu furaha wakafeli kwenye hiyo kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu furaha ndio itakayokuvusha kwenye jambo fulani. Furaha ndio itakayokufanya uvuke kwenye matatizo mbalimbali. Kuna changamoto kwenye maisha ambazo zinawakuta watu. Kuna changamoto mbalimbali za kifamilia, kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto mbalimbali zinazowapata watu. Nataka nikuambie kabisa, ukikosa furaha kwa sababu ya changamoto fulani, ukikosa furaha kwa sababu ya changamoto fulani, nataka nikuambie kabisa uwezo wako wa kufaulu ni mdogo sana. Ngoja nitoe mfano mmoja. Ngoja nitoe mfano. Ukiangalia unaweza kukuta familia ni kubwa, ina uwezo mzuri, ina kampuni, inamiliki kampuni za kutosha, inamiliki uchumi mzuri, lakini baba wa ile familia akafariki, akafariki ghafla. Nataka nikwambie hivyo hivyo, ulishawahi kuona kwamba wale watoto au ile familia iliyobaki pamoja na kuzungukwa na fedha nyingi, pamoja na kuzungukwa na makampuni mengi, wanaona kwamba yale makampuni sio kitu tena, wanaona kwamba zile fedha walizonazo sio kitu tena, kwa sababu kule kutokwa kwa yule mzee wa ile familia kumewafanya wakose furaha. Sasa kitendo cha kukosa furaha, matokeo yake wanaona hata vile vitu vilivyowazunguka wanaona kwamba sio kitu, sio chochote tena. Wanaona kwamba ni vitu vya bure, havifai tena kwenye maisha yao, kwa sababu tu wamekosa furaha kwenye maisha. Ukikosa furaha, wewe mfanya biashara unaofanya hiyo biashara, haijalishi ni biashara kubwa au ndogo, siri ya kufaulu kwenye hiyo biashara ni wewe kuwa na furaha. Hata kama ni biashara ndogo namna gani, fanya hiyo biashara kwa furaha, fanya hiyo biashara kwa furaha. Furaha sio mpaka uone umeingiza fedha za kutosha, sio mpaka uone labda wateja wamekuja, wateja wengi wamefurika, eti mpaka uwe na furaha. Furaha inazungumziwa hapa haitegemei kitu. Biblia inasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya uokovu. Furaha hii haina sababu kwamba kwa sababu niwe na hiki na hiki na hiki ndio ni furaha. Hapana, jiamulie maisha ya kufurahi. Amua kufurahi, haijalishi umekosa umepata, amua kufurahi. Kufurahi huwezi uenda dukani ukanunua. Ingekuwa ni hivyo ungesema labda una fedha ya kwenda kununua furaha. Furaha ya kweli haiangalii vitu kwamba ninahitaji niwe na milioni 500 ndio ni furahi. Hata wenye milioni 500 bado hawana furaha. Hata waliozivuka hizo milioni 500 bado ukiwaendea bado hawana furaha kwenye maisha. Sasa furaha ya kweli ni ipi? Furaha ya kweli ni ile kuamua tu kufurahi kwenye maisha. Ukiamua kufurahi kwenye maisha, hata uwe na kidogo cha namna gani, ukifurahi watu watakushangaa, watu watatamani waishi maisha kama ya kwako. Pengine wataona kwamba wao kwa kuwa wana vingi wamekosea, watatamani vipungue ili viwe kama vya kwako vichache, ili wafurahi. Kumbe wewe umeamua tu kufurahi, sio kwa sababu ya kutazama vitu ulivyo navyo. Umeamua kufurahi kwa kutazama, kwa kuangalia tu Kwamba maisha yanakuhitaji ufurahi, aidha uwe na vingi uwe na vichache, yanakuhitaji ufurahi. Amua siku ya leo, mpendwa msikilizaji wa Gospel Alarm, amua kufurahi. Ametokea jirani yako amekukwaza, achana naye, wewe amua kufurahi. Ametokea mfanyakazi mwenzako amekuzushia taarifa mbaya, achana naye, usiweke moyoni. Ukiweka moyoni itakuzuia furaha, itakuzuia kufurahi. Matokeo yake utatembea umeinama. Biblia inasema kwamba moyo uliofurahi au moyo uliochangamka ni dawa, ni dawa, ni dawa katika mifupa. Ukifurahi utafanya hata vitu vyako kwenye maisha viende vizuri, utafanya hata vile vitu ambavyo ni vigumu viende kwenye mstari, kwa sababu tu umeamua kufurahi. Amua kufurahi kuanzia leo, mpendwa msikilizaji wa Gospel Alarm. Anza kuishi maisha ya kufurahi. Kufurahi sio mpaka ule nyama kila siku, ule nyama ya kuku. Hapana, unaweza ukashindia mchicha, unaweza ukashindia bamia na mlenda, lakini kwa kuwa umeamua kuishi maisha ya kufurahi, ukitoka nje ya nyumba yako, watu wakikuona namna unavyofurahi, namna unavyotabasamu, watadhani kwamba jioni ulikula nyama ya kuku, jioni umechinja ng'ombe labda watatu, kumbe umeshindia mchicha na bamia. Ni wewe tu umeamua kufurahi. Anza kuishi maisha ya kufurahi kuanzia leo. Anza kusema kwamba ninafurahi kuanzia sasa. Nataka nikwambie kabisa, ukiamua kuishi maisha ya kufurahi, ukiamua kuishi maisha ya furaha, utaletewa mtaji wa shilingi 2,000 hapo utaukuza, utakuwa mpaka bilioni 200. Lakini ukiishi maisha ya huzuni, ukiishi maisha ya kukosa furaha, utaletewa bilioni 8 hapo au bilioni 10 uziendeleze, lakini miaka 3 tukija kukutazama tutakukuta huna hata 100. Ni kwa sababu tu umekosa furaha, umekosa maisha ya furaha. Na ndio maana Kristo alikuja kuileta furaha duniani, hakuja kuleta fedha hakuja kuletea fedha mkononi, amekuletea furaha ili ukipata hiyo furaha utengeneze fedha, utengeneze pesa. Nataka nikwambie kabisa, anza kuishi maisha ya furaha kuanzia leo. Amua kufurahi. Furaha ya kweli haikutegemei uwe na magari matano sita, hata wenye magari 10 bado hawana furaha. Sasa furaha ya kweli ni ipi? Furaha ya kweli inatengenezwa na maamuzi yako mwenyewe. Furaha ya kweli inatengenezwa na maamuzi ya moyo wako. Amua, na ndio maana nakwambia kabisa kwamba amua kuishi maisha ya furaha kuanzia sasa. Furaha ingekuwa inategemea vitu, furaha ya kweli ingekuwa inategemea vitu, ningekwambia tafuta milioni 400 uanze kufurahi, au ningekwambia tafuta VX 5 6 7 uanze kufurahi, lakini sikwambii hivyo. Nakwambia anza kufurahi, anza kuishi maisha ya furaha kuanzia sasa, hapo hapo ulipo na biashara yako hiyo ya nyanya mafungu mawili, hapo hapo ulipo, anza kuishi maisha ya furaha hapo. Nataka nikwambie siri ya kufaulu ni wewe kuwa na furaha. Siri ya kufaulu ni wewe kuanza kuishi maisha ya furaha. Anza kufurahi kuanzia sasa. Anza kuishi maisha ya furaha. Umepata, furahi. Umekosa, furahi. Anza kutengeneza, fanya furaha iwe mfumo wa maisha yako. Fanya furaha iwe mfumo wa maisha yako. Nataka nikwambie kabisa, unajua kitu ambacho shetani alikwenda kumvuruga Ayubu, kuharibu kila kitu. Unajua wahubiri wengi au watu wengi wasomaji wa Biblia, kitu ambacho unaona pale ni kwamba ili Ayubu eti kwa kuwa Ayubu, kwa kuwa shetani alienda kulalamika kwa Mungu kwamba huyu Ayubu anakuheshimu kwa sababu umempa mali. Swala sio kwamba kumheshimu Mungu peke yake. Kitu kingine ambacho shetani alikwenda kumvuruga Ayubu, alikwenda kuondoa furaha. Alikwenda kuangalia huyu jamaa, nikiondoa hivi vitu huyu jamaa ataendelea kutabasamu, huyu jamaa ataendelea kufurahi mbele za watu, hebu ngoja nivuruge kila kitu hapa. Shetani alitaka kuharibu furaha ya Ayubu. Sasa kama furaha yako imeegemea kwenye vitu, kama furaha yako imeegemea kwa huyo mke mzuri anayepaka wanja, shetani akija akamvuruga huyo mke, nataka nikwambie atavuruga kabisa furaha yako, na akishavuruga hiyo furaha lazima ufeli kwenye maisha. Sasa hakikisha furaha yako yaegemee kwenye vitu, hakikisha furaha yako haigandamani au haishikani na vitu.
Haishikamani na vitu fulani fulani. Yaani kama furaha yako umeegemesha kwenye vitu, kuanzia leo anza mazoezi, anza operation ya kuiondoa furaha kwenye hivyo vitu. Hebu piga picha leo, hivyo vitu vikiondoka, furaha yako itakuwepo? Utafurahi kama jana? Hivyo hiyo mke mzuri ambaye anapaka wanja mzuri anapendeza, leo akichukuliwa, je, utaendelea kufurahi? Huyo mume mzuri ambaye anakuja nyumbani ameshikilia mkate kila siku, unafurahi? Je, kama umeweka furaha kwa huyo mume, Mungu akisema leo hebu amchukue kidogo arudishe kesho, utafurahi? Utafurahi? Hiyo nyumba nzuri wewe jenga, ambayo unafurahi kila siku juu ya hiyo nyumba, hivi kama furaha yako umeegemesha kwenye hiyo nyumba, hivi leo ikivurugwa hapo utafurahi? Sasa kama unaona hautafurahi, nataka nikwambie, anza kuondoa furaha kwenye vitu. Furaha yako hakikisha haitegemei vitu vilivyokuzunguka. Furaha ya kweli inatoka kwenye maamuzi, inategemeana na maamuzi yako ya kuamua sasa. Haijalishi nini kimekupata, nini kilikupata miaka mitatu, minne, sita, nini kitakupata leo, hakikisha unafurahi. Wewe furahi tu, furahi, utaona vitu vinanyooka vyenyewe, utaona vitu vinakwenda kwenye mstari. Anza kufurahi. Naitwa mtumishi JOVIN kutoka huduma ya Gospel Alarm. Mungu akutangulie, Mungu akuzidishie sana. Namba ya simu ya mawasiliano ni 0789840066. Kwenye YouTube unaweza kuandika Gospel Alarm Ministry, utaweza kupata mafundisho mbalimbali, video tofauti tofauti, na utaweza kubarikiwa sana. Mungu akutangulie na Mungu akuzidishie. Amen.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai.